Penye hatima yako haisherehekewi, hata ujifanye, hata ufanye nini, aki hawatakusherehekea, hawatakusherehekea kwa sababu you are in a wrong place. So God sometimes do things just to make sure we don't waste our lives. We don't waste. Paulo alisoma mpaka akawa na shahada nne. He had four degrees, Paul the Apostle. Mojawapo ilikuwa shahada ya law, alikuwa mwanasheria. Na tena aliketi chini ya wanasheria wakali kama wakina Gamaliel, watu waliokuwa wamebobea. Lakini hata na sheria yake na anafanya hiyo kazi kwa bidii. Yesu Kristo akakutana naye barabarani akienda Damascus. Unajua story. Akampiga chini kutoka kwa mnyama mwenye amepanda, akamweka chini na akamwambia, wewe huwezi kupigana na mimi. Ukipigana na mimi ni kama unapigana na miiba, hautaenda mbali. Lakini inuka, nataka nikufundishe jinsi utakavyoteseka kwa injili hii ambayo unaipiga vita. Na akaamka. Paulo anasema kuanzia siku hiyo, ile elimu yote niliyokuwa nayo nilihesabu kuwa takataka ili nipokee ufahamu wa Kristo Yesu. Kuna vitu ambavyo Mungu anajua ya kwamba ndio umeacquire, you have acquired them, but you know what? They may only help you to do the main assignment. They are not the main assignment. Hiyo sheria yenye Paulo alifanya, it did not become the main assignment. The main assignment was an apostle of Jesus Christ. Paul, an apostle of Jesus Christ. That was his introduction. But he was a man of law. He was a law. He was a man that was learned. Sasa hiyo sheria ilikuwa inamuokoa katika maeneo zenye alikuwa anaenda. He could quote the law of the Romans and survive. Sijui kama mtu ananipata. Sikize mwana Mungu. Mungu hataki uharibu maisha yako in a wrong place. Ndio sababu unaweza kusoma, unaweza kufanya vitu kama sisi na ukaitwa katika ofisi fulani, ukaitwa katika sehemu fulani. It's not a waste. He knows what he's doing. I have my friend who is a doctor, actually two of them. Wengine mnamjua, wanamjua. Ameandika vitabu sana vingi. Anatoka Ghana. He has written many books. Dag Heward. Naandika wale ambao wamesoma vitabu vya Dag Heward. Dag Heward alisomea udaktari, akamaliza, akahitimu na akakuwa katika chuo cha udaktari, akapenda Yesu na moyo wote. Na alivyomaliza chuo pap, na akaenda akaanzisha kanisa, na akachukua hiyo degree akadamu ndani ya injili pap, na akaanza kuhubiri, sio kwa sababu Mungu amemwongelesha enda uhubiri, lakini kwa sababu anampenda Mungu. Do you know there is a ministry you do not because you have heard the voice. Kuna watu ambao wanasema mimi sijasikia Mungu akiniita niwe pastor. Sijasikia Mungu akiniambia enda fanya kitu fulani. Na ngojea sauti ya Bwana. Wewe ni jambazi. Yaani unangojea Bwana anayekupenda ndio uende. Na huu upendo ulio nao huwezi kumtumikia tu kwa hiyo upendo. Lazima akuongeleshe. Lazima usikie akisema, hey, John, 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 mimi ni Yehova, Yehova. Lazima ndio usikie umeitwa. Dag Heward hakusikia hizo vitu. Aliondoka na akaanza kuhubiri injili. He has the biggest ministry in Ghana. The biggest ministry. He has written more than sijui how many books. Sio kwa sababu na, nilisoma kitabu chake kimoja, I was surprised. Hata kwa hii vitu yote na huduma yenye amefanya, anasema hivi, I have never heard what people speak and encounters that people say God visited them. Anasema yeye hajawahi kutembelewa na Mungu venye watu wanasema mimi jana nilitembelewa na Bwana na Bwana akaniambia hivi. Yeye anasema sijawahi, lakini kitu kimoja anajua, nampenda Yehova na namtumikia Yehova. Hata na hiyo huduma yote anashangaza, hajasikia sauti. Imagine, anamtumikia kwa upendo.
And God is working miracles in his crusades. Akienda kwa crusade, vilema kutembea is not a big issue kwa huyo jamaa. Na sio ati ya kwamba anaona mbingu, sijui anaona maono, nothing. Yeye anahubiri injili na kusema Bwana anza kutenda kazi yako, na watu wanaanza kupona. Imagine. Nasema hivi, Mungu kutoa mahala penye upo ili usiharibu maisha yako penye haufai. Maana ukikaa mahala penye hausherehekewi utaharibu maisha yako pale. Hakuna mtu atakaye kusherehekea. So God will cause a situation to remove you from that place and take you somewhere. Kuna wengine wenu hapa ambao wako kama mama ya Barack Obama. God is handling some things, they are painful, but there is something God is working. They are tough, but there is something God is working. Huenda usielewe, huenda usijue, there is something God is just working, and soon it will come to manifest. Ni chungu kwako, lakini nakuomba mwana Mungu, just wait upon the Lord. He will work it out. Anajua chenye anafanya. Nataka nimalizie kwa hizi vitu vinne ambavyo nataka kuleta kwako. In trusting the plan of God for your life, number one, understand the place of timing. Understand the place of timing. Kila mpango wa Mungu una wakati wake. Na wewe kwa sababu umebeba mpango wa Mungu, una wakati wako. Mungu amepangia ya kwamba ifikapo majira yako atakuinua. Hautainuliwa wakati wenye umeona mwingine ameinuliwa. Maana wewe sio huyo. Wewe una kalenda yako. Si mtu aseme amen. Uko na kalenda yako. So usianze kucompete na watu. Usianze kurival watu. You have your own calendar. And please wait upon your own time. Nisikize, wakati unapofuata mpango wa Mungu, elewa Mungu unayemfuata ana majira ya kila kitu. Ana wakati wa kila kitu. Usijaribu kufuatana na watu, wewe sio watu, wewe ni wewe. Just because fulani ameoleka na wewe pia unataka sasa uende kwa barabara na swati ujipitishe ili wakuone. Come on. Wewe sio hao. You have your own life. Kuna vyenye Mungu amekupangia. There is a time for your life. There is a period for your life. Biblia inasema he makes all things beautiful at his own time. Biblia inasema there is time for everything on the face of the earth. Kuna wakati wa kila kitu. Mwana Mungu, tembea ukijua kama hujapata haimaanishi hautapata, majira bado. Kama hujafikia haimaanishi huwezi kufikia, majira ndio bado. If you are not driving, don't doom yourself and feel you'll never drive. Your time of driving has not yet come. Kuna majira Mungu atakafikisha, atakupatia hiyo gari. Siseme amen. Bwana. Kuna mtu ananipata hapa? Understand the time factor. There is time for everything. God's time is the best time. He knows when to work things in your life. And so sometimes he will allow some people, hata wengine watatoka nyuma yako wakupite. Na haimaanishi kwamba umesahaulika. Naambia ushirika wangu, delay is not denial. Delay is not denial. Just because imechelewa haimaanishi Mungu hatakupa. Wewe una kalenda yako. Wewe una majira yako. In fact, the more you stay, the more greater your purpose is. Kama kitu kitakuwa bora, si kinahitaji wakati zaidi? Si kinahitaji wakati wa kurembesha, wakati wa kutengeneza? So kama imechelewa, it shows the greatness of your purpose. Please, can you relax and know God is in control? Usiwahi kufikiria Mungu alikusahau. Usiwahi kuona wengine ukaona wanatoka nyuma wanakupita na ukaona ai bwana, yani Mungu mimi niliwekwa kwa shelf. Anajua chenye anafanya.
Anajua chenye anawaka. Wakati wako ukifika atasababisha hata wale ambao umekuwa kwa line ukiwachezea na wao pia kuchezea double. Yaani wana ile ah. Come on, if you hear me, can you say yes? If you are pursuing the plan of God, please understand the time factor. Time factor. You are a child of season. Wewe ni mwana wa majira. Wewe maisha yako haiendi tu fua, yako na mpangilio wa wakati. Wakati utakapofika, Yehova ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu kwa neno lake. Yeye ni mwaminifu kwa watoto wake. Biblia inasema wanadamu wote wanaweza kuwa waongo, lakini yeye anabaki mwaminifu. He is always faithful to his word. And please, wacha wanadamu wote wawe waongo, but God will remain faithful in his. I challenge you today. Yeye aliyekuahidi hajakosea. Yeye aliyekuzaa hakuzaa kwa accident. Yeye aliyeanza mpango haanzi bure. Biblia inasema aliyeanza mpango ndani mwetu hata uacha njiani. Philippians chapter 1 verse 6, him that began a good plan shall accomplish it. Atatimiza kila alichoanzisha. Ni wakati ndio bado, sema amen. Ni wakati Mungu anafanya kwa majira. So usianze kukimbizana na wengine, wewe sio majira yao. Tulia mwana Mungu. Chukua safari yako. Ambia mwenzako relax. Relax bwana. Unakimbizana na wenzako kwani wewe ni wao? Relax. Uko na barabara yako, uko na tume yako, uko na utukufu wako. Wewe kimbiza barabara yako kwa wakati unaofaa. Yehova atakutukuza. Siseme amen. Understand the time factor. Understand the time factor. Biblia inasema katika Wagalatia 4:4 ya kwamba Yesu alikuja kwa wakati wake. When it came, and in the fullness of time. And in the fullness of time, the Lord sent his son that was born of the flesh, even the son Jesus Christ. Kwa wakati uliofaa, Mungu akasababisha Yesu akazaliwa. Wewe ni mwana wa majira. Hauko hapa bure. Hauko hapa nje ya majira. Kuzaliwa kwako kunaonyesha wewe ni wa majira haya. You are of this season. There is no need for you to harass yourself. Please know the time factor. Watu wanaweza kutusi, watu wanaweza kudharau, watu wanaweza kusema unakaa kama sijui nini, ni wewe una compete Yesu jana, leo na hata milele. Unajua venye wanadamu wanaongea. Sometimes when you have delayed to enter into a certain dimension of your life, unasikia venye wanaongea, na huyu naye ana compete Yesu. The same yesterday, today, and we can predict tomorrow. Wanaongea mpaka unasikia uchungu. Sikize mwana Mungu, there is a God in heaven who hears that. Just understand you are a child within God's time. So say amen. Understand the time factor. Wakati wa Mungu sio wakati wetu. Ndio sababu wakati in John chapter 11 verse 1 to 6 there, Biblia inazungumzia kuhusu Lazarus. Si Biblia inasema si alivyokuwa mgonjwa walifanya nini? Si walitumana? Yesu kuja, rafiki yako. Tena walidescribe vizuri. Rafiki yako Lazarus ni mgonjwa kiasi cha mauti. Biblia inasema lakini Yesu alivyosikia habari aliendelea kukaa siku zingine kule mpaka Lazarus akakufa, mpaka ibada ikafanyiwa ya wafu, mpaka akafanya nini? Akazikwa, mpaka akakaa siku ngapi? 4 ndani ya kaburi. Alafu sasa ndio Yesu anafanya nini? Kama angekuwa huyo ndio Yesu wako. Sasa ndio huyo, imagine. Umetumana wakati mtu alikuwa mgonjwa, hakuji. Umetumana wakati wenye amekufa, hakuja kwa matanga ya rafiki yake, hakuji. Amezikwa. Tena baada ya kuzikwa tena umekaa siku ngapi? 4. Ndio unafanya nini? Ungefanya nini? Hebu imagine chenye ungefanya. Watu wengine wanajifanya ni marafiki wa wengine. Fake. So unajua chenye unaongea? Ungeongea yako yote. Lakini anyway, Yesu anapofika Wanaanza hizo maushuhuda. Oh Yesu, unajua ungekuwa hapa, huyu angekufa. Hey, hey. Yesu anauliza swali moja, mmemzika wapi? Full stop. Mmemzika wapi? Ah, Yesu unajua pengine tumemzika ni siku 4, saa hizi ana please. Nimeuliza mmemzika wapi? Full stop. Na anapoenda pale na anasema ondoeni jiwe, na anaita kwa sauti, Lazarus, come forth. Na jamaa aliyekuwa amewekwa sana na amekufa anaamka na anatoka. Isikize mwana Mungu, God's time is not our time. Sometimes we want God to appear at a certain moment, but he doesn't appear. Sometimes unaweza kwenda kwa maombi, yani uko za hapa, God appear, God appear, and he doesn't appear. Because his time is not your time. And it doesn't mean hiyo maombi yako ilienda bure. No. Haimaanishi hiyo maombi ilienda bure, ilifanya kazi. But God has a calendar. God has a way he works his life. Bwana Mungu, najua kuna vitu umefanya, najua kuna sadaka umetoa, najua kuna maombi umefanya, najua kuna mkesha umekuja, najua kuna vitu umefanya. Haimaanishi ni vibaya ama vimepotea, lakini hata na hivyo vyote, elewa Mungu unayefuata mpango wake ana majira, ana wakati ambaye atatimiza yale ambayo sijui kama mtu ananipata hapa. Our God has a time. Umenipata vizuri? Ana wakati atakaotimiza, ana wakati atakao kutembelea, ana wakati atakapoonekana kwa hali yako. Kwa sasa hivi ni kama maadui wamechukua nafasi, na kuna wakati Mungu anaruhusu. Sema amen. Anaruhusu, anaruhusu waseme yote, anaruhusu watoe madharau, anaruhusu wafanye vituko vyote, anaruhusu mambo yao yote. Aliruhusu wafanye wakati wa Daniel. Wakapanga njama, wakaitekeleza. Daniel akachukuliwa, akarushwa ndani ya tundu la shimo, sio simba, sio? Akarushwa na unajua Daniel was a man of prayer. Sio kama watu wanaelewa. The Bible says 3 times in a day the man was on the fire. Huyo mtu alikuwa mtu wa maombi, sio mchezo. Lakini hata na maombi yote alitupwa mpaka ndani ya shimo la simba hiyo. Alitupwa. I mean, I'm sure he was like, God come, may you intervene. Na baada anapelekwa. God, where are you? Na baada anapelekwa. God, mpaka akatupwa ndani. Alivyofikwa ndani, then he saw, oh my God. Na simba wamefast. They are hungry. My friend, badala ya kumla, wanampatia joto humo ndani. Wanakaa na yeye. Then he began to understand that God's time and God's way of intervention is not like man. So alilala nao mpaka asubuhi. Imagine. Ndio mfalme anaamka anakuja kwa kaburi na anauliza Daniel, was the God whom you serve continually able to deliver you from the... Daniel anasema hapo ndani, live forever king. The Lord sent an angel and he shut up the mouth of the lions and I am safe here. Akasema haraka haraka haraka, weka ngazi. Daniel akaanza kupanda, mfalme akamwona akambusu, akasema haha, sasa it is not the turn of these guys ambao walichochea Daniel. Bwana Mungu, baada ya kumaliza mapito yako itakuwa mapito ya wengine. Wewe enda kwa yako utamaliza, lakini baada ya yako kuna ya maadui inakuja. Kama unaiamini, mimi huambia watu usifurahie, usifurahie kitu fulani kikitendeka, maana cha kwako kiko motoni na kinakuja. Unaweza kufurahia unajua, hujui, sijui cha kwako kitakupeleka wapi. Waliokota wale ambao walikuwa wamerusha Daniel, wakasema tutest pia yenu. Si hata nyinyi pia mmechapa sherehe hapa usiku mkigawana hata vyeo. Sasa tutest yenu hii tuone. Biblia inasema hata kabla hawajafika chini waliokotwangwa juu na gang, wanakulwa mapema kwa sababu Can somebody say amen?
Wakati unapofuata mpango wa Mungu, understand the time factor. Mungu hatakuja wakati wako. Sometimes anaweza kuchelewa, lakini yuaja. Anaweza kudelay, lakini yuaja. Ndio sababu Habakkuk chapter 2 Biblia inasema, andika hii maono, maana ni kwa wakati wake. Itaongea kwa wakati wake. Hata kama itachelewa, itatendeka. Mwana Mungu, I know you have a plan and a dream in your life. I know you had an agenda, but there are some things that are happening around you that are disturbing you. But God has sent me to tell you, God is a God of season. He will come in his season. Katika hii ibada niruhusu ninukuu Daniel chapter 2 verse 21. Biblia inasema, maana mimi Mungu ndiye Mungu anayebadilisha majira na wakati. He is the Lord that changeth times and seasons. I challenge you, after this service, there are some people's seasons that will be changed. I tell you. After this service, somebody's season will be changed. I tell you the truth before the Lord. Your season will be changed. You will not be the season you have been. You have been in a painful season. A season where your enemies have been on the rampage. And ni kama yani wamechukua usukani. Ukiamka hii imetokea, ukiamka yani kila kitu ni mbaya. Kuna majira yaja ambayo Mungu atakuonyesha kwa macho yako hukumu ya maadui wako. Biblia inasema utawaona wakianguka mmoja kwa mmoja katika mkono wako wa kuume. Hata